Mada yetu ya sita ni vipimo vya muhimu kufanya wewe mgonjwa wa kisukari. Yes, tuna vipimo vingi sana katika maabara ambavyo unaweza ukavifanya katika hospitali yoyote, lakini hivi ni vipimo vya muhimu sana ambavyo ukivifanya wewe mgonjwa wa kisukari tutaweza kupata picha kamili wapi unapotoka, wapi unapoelekea. Si vizuri kuanza sayansi ya mapishi bila kufanya vipimo. Utajuaje sasa unapata nafuu? Nafuu inapimwa kwa vipimo vya kutumia sampuli ya damu. Vipimo ambavyo vinatambulika kitaalamu, sio vile vipimo vya kwenda kushika kikitu unaambiwa nimepimwa mwili mzima. Vipimo vya namna hiyo havitambuliki kitaalamu katika tiba yetu ya kisasa. Kwa hiyo vipimo ambavyo navizungumzia ni vipimo vya kutumia sampuli ya damu au vipimo vya kutumia labda kama ni x-ray, kama ni ultrasound, vipimo vya namna hiyo, picha zinazo kwa kutumia mashine zinazotambulika kitaalamu katika matibabu. Vipimo hivyo tunaviruhusu kuvipokea na tutaviruhusu pia kuangalia mwenendo wako kama unaendelea vizuri. Kumbuka, usinitumie vipimo vyako kwenye magrupu ya WhatsApp, usinitumie vipimo vyako katika Zoom, usinitumie vipimo vyako katika email. Hakikisha vipimo vyako unavitunza, vipimo vyako ni siri, ugonjwa wako ni siri. Kama unahitaji mimi nivione vipimo vyako, unaweza ukanitafuta katika muda wako wa ziada. Karibu sana, tutajadili pamoja namna gani ambavyo tunaweza tukakusaidia kurekebisha majibu ya vipimo vyako kama tunaweza. Lakini sasa tunaenda moja kwa moja kwenye vipimo. Kipimo cha kwanza kabisa ambacho hiki ni kipimo ambacho unaweza ukakifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiki kipimo tunaita ni kipimo cha sukari ukiwa umekula au hujala. Sukari ukiwa umekula, hii ni sukari ambayo tunaita kwa kitaalamu random blood glucose RBG. Na sukari ukiwa hujala tunaita fasting blood glucose FBG. Hakikisha unapima vipimo hivi, na nimesema kama wewe tayari ni mgonjwa wa kisukari, sukari yako inatakiwa isome kawaida 3 mpaka 7 milimol per liter. Hakikisha ya kwamba sukari yako inasoma 3 mpaka 7 milimol per liter. Ikisoma hivyo, mimi natambua ya kwamba sukari yako tumeidhibiti vizuri. Endapo sukari yako ikisoma zaidi ya 7, hapo sukari yako unakuwa haujaidhibiti vizuri wewe mgonjwa wa kisukari. Lakini kwa kipimo hiki unaweza ukakitumia kumgundua mtu. Tutamgundua mtu kama ni mgonjwa rasmi wa kisukari endapo sukari yake akiwa hajala ikisoma zaidi ya 11.1. Sukari yako ikisoma zaidi ya 11.1 milimol per liter, hapo ndo tunakuita wewe ni mgonjwa rasmi kama umekula. Lakini kama hujala, sukari yako ikisoma zaidi ya 7, hapo pia tutakuita mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo kwa ajili ya kujifanyia uchunguzi kama mwenendo wako wa sukari unaenda vizuri, sukari yako ikisoma 3 milimol per liter mpaka 7 milimol per liter, ufahamu ya kwamba sukari yako inacheza vizuri. Sijui umenielewa? Yeah. Kipimo hiki unaweza ukajipima wewe mwenyewe kwa kutumia kipimo, mashine inaitwa glucometer. Kuna mashine inaitwa glucometer, kazi yake ni kukusomea wingi wa sukari. Nadhani kila mtu namshauri awe na kipimo cha glucometer ili uweze kutrack vizuri mwenendo wa sukari yako. Wagonjwa wengi huwa hawataki kuona majibu mabaya. Unatakiwa uyaone majibu mazuri na mabaya ili upate utatuzi haraka kabla sukari haijaleta athari. Kwa hakikisha unanunua kipimo Cha sukari uwe unajipima wewe mwenyewe, tena kila siku angalau upime isipungue hata mara moja. Kwa hiyo upime, napenda upime mara mbili, asubuhi na jioni. Lakini hata ukipima mara moja, lakini unakuwa una alternate, leo umepima asubuhi, kesho yake unapima jioni, ili tujue mwenendo wa sukari yako asubuhi na jioni. Ila tunapenda kwa wagonjwa wote ambao wako kwenye hatua ya 4 na ya 5 kufanya monitoring ya sukari yao mara mbili au mara tatu kwa siku au zaidi pale panapotakiwa. Kipimo cha pili kinaitwa glycosylated hemoglobin. Glycosylated hemoglobin. Glycosylated hemoglobin ni nini? Ni kipimo ambacho kinanipa utathmini wa athari ya sukari katika damu. Sukari inapokuwa nyingi kwenye damu huwa inaleta mpambano wa kikemikali na chembe nyekundu za damu. Mpambano huo tunaita glycation. Kwa hiyo sasa tukitaka kupima kiwango cha uharibifu uliofanywa na sukari katika mwili wako, tunapima kwa kutumia kipimo kinaitwa glycosylated hemoglobin. Uzuri wa hiki kipimo, kinaweza kukupima glycosylated hemoglobin na kikakupa pia wastani wa sukari yako kwa siku 90 zilizopita. Kwa hiyo glycosylated hemoglobin ikisoma, endapo wewe sukari yako unaidhibiti vizuri, yani mwenendo wa sukari yako ni vizuri, glycosylated hemoglobin yako inatakiwa isome chini ya 6.5%, chini ya 6.5%. Kwa hiyo pitia vipimo vyako, angalia endapo glycosylated hemoglobin ya recently inaonyesha zaidi ya 6.5%, basi sukari yako haujaidhibiti, inaleta athari kubwa sana kwenye damu. Na endapo tunawezaje kusema wewe ugonjwa wako wa kisukari umeudhibiti na umekuwa mtu sawa na mtu mwingine ambaye hana ugonjwa wa kisukari? Endapo HbA1c yako ikisoma chini ya 5.7%. WHO na International Diabetic Federation inasema wewe ni mzima kabisa kama watu wengine. Lakini pia kuna kipimo ambacho ni kizuri sana. Hiki ni kipimo ambacho mimi daktari naangalia wastani wa sukari ya mgonjwa kwa siku 90 nyuma. Kwa hiyo mimi hata kama sikuwa na wewe, tunaweza labda kukuagizia nataka kipimo cha estimated average blood glucose, niangalie wastani wa sukari wako kwa siku 90 zilizopita, na endapo nikikuta iko zaidi ya 7, maana yake sukari yako haujaimonita vizuri. Kwa hiyo unaona kwenye sugar metabolism assessment tumeona vipimo vinne: fasting and random blood glucose, tumeona HbA1c, tumeona estimated average blood glucose. Hivyo ni vipimo vikuu vitatu vya kufanya sugar assessment. Kipimo kingine ambacho ni muhimu sana ambacho sitaki nikisahau kukiongea kinaitwa high sensitivity C reactive protein. Katika mwili wa binadamu, sukari inapokuwa nyingi kupindukia, mwili wa binadamu huwa unatengeneza mabaki ya oksijeni mengi, tunaita reactive oxygen species au free radicals. Mabaki haya huwa yanaleta majeraha kwenye viungo vya mwili, kwenye body tissues, yanaleta majeraha. Sasa majeraha kadri yanavyozidi kuwa makubwa, mwili unasononeka. Kwa hiyo kuna protini ambayo waga inatolewa na ini kuashiria mwili unasononeka, mwili unaumia. Hiyo protini tunaita C reactive protein. Lakini ukitaka kujua moja kwa moja kwamba mishipa yako ya damu inaumia, unapima kipimo ambacho kinaitwa high sensitivity C reactive protein. Kwa hiyo high sensitivity C reactive protein ni kipimo ambacho kinafanya utathmini wa uhatari wako kupata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unashangaa ulikuwa tu wewe una kisukari, unashtukia pressure inafuata kwa sababu ya free radicals, uzalishaji mwingi, mwili wako unaingia kwenye oxidative stress, matokeo yake unapata shinikizo la damu, na tukikupima high sensitivity C reactive protein tunakuta jibu ni kubwa, linaashiria kwamba uko hatarini kupata shambulio la moyo, stroke, Vidonda sugu na kadhalika. Kwa hiyo kama wewe unataka kujikinga usipate magonjwa ya mishipa ya damu, macho, ubongo, moyo, vidonda visivyopona, pima hiki kipimo cha high sensitivity C reactive protein. Ni cha muhimu sana. Wagonjwa wengi wenye kisukari utakuta jibu liko juu, na hili ndio linasababisha hayo maradhi yote na mwili kuwaka moto. Ni kipimo kizuri sana, tofauti na kipimo hata cha cholesterol. Yaani ni kipimo ambacho kina nguvu sana. Vipimo vingine ni kama vipimo vya figo, unaweza ukapima urea, unaweza ukapima uric acid, unaweza ukapima creatinine, umeelewa? Unaweza ukapima ini. Ini linapokaliwa na mafuta kuna viashiria vya mafuta kwenye ini. Unaweza ukapima GGT, unaweza ukapima uangalie ini kama limeanza kuumia, umeshaanza kupata steatohepatitis, kama liver enzyme. Hizo sitapenda kuzungumzia sana kwa ndani, lakini wewe fanya full check up kama Mungu amekujalia kipato. Fanya full check up kama Mungu amekujalia pesa, kama unatumia bima kafanye full check up ili uweze kujitathmini afya yako vizuri. Hivyo ndivyo vipimo vya muhimu sana kuvipima pale tu kabla hujaanza sayansi ya mapishi. Na kusisitiza tena, ni vizuri sana kufanya hivyo vipimo nilivyovitaja, lakini hakikisha unapima figo, hakikisha unapima ini. Hivi ni vipimo vya muhimu sana kwa sababu ini kama limepata shida na kama figo imepata shida, lazima dawa na zenyewe zibadilike, zile dawa za kemikali. Lakini nitafurahi pia kama we ni mwanamke, pima vitamin D na pima pia magnesium, pima electrolyte zote, na zenyewe ni za muhimu sana kuangalia utathmini nini kinachoendelea, kwa nini umepata ugonjwa wa kisukari. Hivyo ndio vipimo vya muhimu sana ambavyo unatakiwa uwe navyo ili tuweze kukutathmini. Kila baada ya miezi 3 tunavirudia vile vipimo. Kila baada ya miezi 3 tunavirudia hivyo vipimo mpaka tufikie malengo tuliyojiwekea kiafya.